Moyo wa Kanisa, mwongozo wa kujifunza Biblia.
Tunakaribisha kwenye robo ya kwanza mwaka 2024 na somo linalosema Psalm.
Zaburi.
Karibuni kwenye juma ya 9 na somo linalosema Béni soit celui qui vient au nom du Seigneur.
Amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana.
Notre verset est à mémoriser, Psaume 118, 22 au 23. La pierre qu'ont rejetée ceux qui bâtissaient est devenue la principale de l'angle. C'est de l'Éternel que cela est venu. C'est un prodige à nos yeux.
Fungu la kukariri Zaburi 118 shairi la 22 hadi 23. Jiwe waliolikataa waasi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Sasa swali, comment, changamoto, tunaweza kufanyaje?
Tukiwa na swali, comment, changamoto yoyote, usikose kutuandikia hapa kwenye namba yetu ya WhatsApp ama kuweka comment hapa. Usikose kusubscribe, kulike na kushare kwa watu wengine. Karibuni. Ndugu mpendwa, tunayo furaha ya kusalimu na kukaribisha katika jina la Yesu Kristo kwenye mwongozo wa kujifunza Biblia. Karibuni kwenye somo la leo linalokuwa na kichwa kinachosema Un sacrificateur pour toujours selon l'ordre de Melchizedek. Leo tutazungumzia kuhani wa mbinguni. Hivi ndugu mpendwa, tunawashukuru watazamaji na wasikilizaji wanaotufuata kwenye mitambo yetu yote kwenye YouTube na kwenye redio Utamaduni mitabeni 90.8 MHz huko Butembo DRC, inayopeperushwa na ndugu Ezra Kiose. Mungu akubariki ndugu Ezekiel Malekani toka huko Kinshasa DRC kwa kusapoti vipindi hivi unaposambaza kwenye Facebook. Ndugu dada Lilian Mungwaere kutoka huko Bunia DRC, asante kwa kusambazia mahubiri haya kwa rafiki zako. Na kuna kuwepo ndugu Mlonde Redox ambaye anasema tuongeze muda kwa sababu muda ni mchache. Hivi siku tutakapoendelea tutaangalia jinsi gani ya kuongeza muda, lakini kwa siku hizi tunafanya mambo mafupi ili kijana mahali pote alipo mtu asichoshwe na fundisho, aelewe machache lakini ya maana kwa ajili yake. Mungu akubariki. Umeuliza swali ya kusema Yesu atakuwa mfalme wakati gani? Swali ambalo ndugu Redox unauliza, Yesu atakuwa mfalme wakati gani? Yesu ni mfalme tangu milele. Biblia imesema kwamba ni mfalme wa milele. Jana tulisoma kwamba Yesu ni mfalme wa milele. Lakini katika mpango wa wokovu tuelewe ya kwamba Mungu alipotuumba kwenye sayari dunia, Adamu na Hawa ndio aliwapatia mamlaka ya kutawala dunia, lakini walipofanya dhambi shetani ndiye akatawala. Na Yesu alipokuja kufa akakamata tena mamlaka na akaendelea kuwa mtawala. Hivyo unaweza elewa katika hiyo njia. Lakini Yesu ni mfalme wa milele. Umeuliza pia maana ya Yesu kukaa kwenye mkono wa kuume wa Baba inamaanisha nini? Bon, tumezungumzia kwenye somo zilizopita kwamba mkono wa kuume ni mkono wa nguvu. Hivyo wakati Yesu anakaa kwa mkono wa kuume inaonyesha nguvu ambayo anayokuwa nayo, ambayo Mungu anampatia, Baba anayompatia na position ambayo Baba anamtolea, jinsi gani anamkonsidere. Nadhani ya kwamba hapo tutakuwa tumejibia. Hivi ndugu mpendwa, tukaribishe Roho Mtakatifu ili tuanze somo la leo. Karibuni. Ndugu yangu, leo tunakuwa kwenye Zaburi ya 110 4 hadi 7. Tutakuwa kwenye Waibrania 7 20 28. Utaelewa ya kwamba kwenye Zaburi, unapokamata Biblia yako kwenye Zaburi sura yake ni ya 110 mstari wa 4 hadi wa 7. Tukamate mstari wa 4, nasema Bwana ameapa na atabadilisha nia yake, wewe ni kuhani milele kwa mfano wa Melkizedeki. Katika utawala ama tuseme katika taifa la Israeli haikuwezekana mtu kuwa mfalme tena awe kuhani kwa muda mmoja, ama at the same time. Wafalme walikuwa kwenye jamaa nyingine ya Yuda na wakuhani walikuwa ni Walawi. Ndio ni kusema haingaliwezekana mtu awe Mlawi, haingaliwezekana mtu awe kuhani na awe mfalme. Lakini somo la jana limetuonyesha kwamba Yesu ni mfalme wa milele. Kinyume ya pale inatuonyesha kwamba tena yeye ndiye kuhani wa milele. Kwa sababu gani? Utaona kwamba kiapo huthibitisha Yesu kama mfalme. Kwenye Zaburi ya 132:11 inasema Yesu ni mfalme wa milele na anatawala, na yeye pia tena ni kuhani wa milele kwa mfano wa Melkizedek, kulingana na Zaburi ya 110 mstari wa 4. Hivi kama mshiriki wa kabila la Yuda, Yesu alitengwa na ukuhani, alikuwa mfalme tu na asingaliweza kuwa mkuhani. Walakini Mungu mwenyewe alimtangaza kuwa kuhani kulingana na huduma iliyo bora Hata kabla ya ukuhani wa Walawi. Ukisoma kwenye Waibrania sura ya 7 mstari wa 14 hadi 15, licha ya Yesu kuwa mfalme katika jamaa la Yuda, Baba Mungu wa mbinguni amemtangaza tena pia kuwa mfalme, kuwa tena kuhani. Sasa utajiuliza ni kwa njia zipi ukuhani wa Yesu ni bora kuliko zingine? Waibrania 7:11 inatuonyesha kwamba ukuhani wake unategemea kiapo, na kwenye Waibrania 9:14 ukuhani wake unatumia huduma ya katika patakatifu pa mbinguni. Huduma za wengine wa kuhani ilikuwa hapa duniani, mahali palipokuwa na hekalu, mahali ambapo palikuweko na dhambi, lakini Yesu anafanya ukuhani katika pahali patakatifu mbinguni, mahali ambapo hapana dhambi yoyote. Waibrania 7:13 hadi 24, ukuhani wake haithiriwa na kifo. Yeye ni mtakatifu, hafanyi jambo lolote mbaya. Waibrania 7:15, maombezi yake Yesu na wokovu ni endelevu. Yeye anaendelea kutuombea na anaendelea kutuokoa siku baada ya siku. Waibrania 7:16, yeye ni mkamilifu na mwenye huruma. Makuhani wa dunia hii walikuwa hawako wakamilifu, walikuwa wanaanza jiombea kwanza msamaha wao, lakini Yesu hana budi ya kujiombea msamaha kwa sababu yeye ni mtakatifu na huduma yake hakika inakubalika huko mbinguni. Waibrania 6:20, anaweza kutuwakilisha moja kwa moja mbele ya Baba bila hofu yoyote, anatutetea. Ukimwambia Yesu nisamehe, hakika unasamehewa. Hivi Yesu anakuwa katika chumba cha pili cha pahali patakatifu mno akifanya kazi ya ukuhani. Hivi ni kwako na kwangu kumkabidhi shida zetu, mabaya yetu yote na kuungama mbele yake. Mara tunapoungama, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na anatusamehe kwa mabaya yetu yote, na mbele ya Baba tunahesabiwa kuwa wenye haki kwa sababu ya huduma takatifu ya Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye kuhani wa pekee. Mungu akubariki. Tunakushukuru Yesu Kristo kwa sababu wewe ni kuhani. Utusamehe dhambi zetu na tukutumainie katika jina la Yesu Kristo, amen. Ndugu, usikose kusubscribe, kulike na kushare kwa watu wengine. Karibuni.